Jina langu kabisa naitwa Adija Bakari Fundi, au kwa jina maarufu naitwa Mama Kurusumu. Sisi changamoto yetu ambayo ilikuweko hapa mpaka tumeshuka leo ni kuhusu usafiri wa magari kuenda mnadani. Tumepanda gari hiyo hapo tukashushiwa mizigo na kiongozi wetu ambaye ni Jose. Akasema kwamba gari hairuhusiwi kupakia hapo kwa sababu ilipakia wapi? Ilikuwa inapakia kwa Albert siku moja. Jibu langu mimi nikamwambia hii gari mbona ilikuwa imepakia kwa Albert lakini ilikodiwa na kaka ambaye anaitwa Peter. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunakuwa hatuna usafiri, kwa hiyo magari yanakuja hapa ya kukodi tunapanda tu, hatuna kipingamizi chochote. Lakini yeye akasema shusheni mizigo. Endapo mtaendelea kung'ang'ania kukaa humo, tutawapiga nini? Faini ya kila mtu atatoa 50,000 50,000 kila nani mfanyabiashara, kila abiria. Hayo magari ya kukodi, basi wenyewe watutafutie nani magari yao yaje hapa tuwe tunapanda. Ndio hilo ombi langu. Na wanatunyanyasa ndio tangia hapo. Sasa kama hivi hapa amenishusha mimi toka asubuhi, nimekaa hapa saa 4 mpaka sasa hivi.
Kuna umoja ulianzishwa kwamba ni umoja wa kusaidiana mnadani. Umoja huu umeenda baadaye umekuja umegeuka, imeshakuwa tena kwamba minada ni mali ya kwao. Akija Mtanzania kwenda mnadani anatakiwa ripoti kwao na atoe kiingilio cha kuingia mnadani. Nadhani swala hili mkurugenzi nitakao liangalia na ufuatilie kwa makini zaidi tena sana. Yaani hiki chama kimegeuka kuwa tena sio tena kwamba ni chama cha kusaidia Watanzania, hapana, bali ni chama cha kumleta mtu down.
Mimi kwa jina naitwa John, ni msafirishaji. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikione kwa upande wa mkurugenzi na mwenyekiti wa kusimamia minada. Na hisi kuna jambo ambalo wanashindwa kulifanyia kazi. Pale ambapo itafikia wakati watu wauane ndio watakaoingilia. Kwa nini? Kwa sababu ukiliangalia hili jambo, mimi natafuta hela kupitia akili zangu na mawazo yangu. Nakopa hela zangu, nanunua mzigo, naenda mnadani. Kila gari ninalopanda nalipa hela. Lakini kuna mtu anakuja ananilazimisha niingie kwenye gari lake kama kuna hela amenipa za kufanyia kazi. Sasa utaratibu huu wa kulazimishwa, mtaji ni wa kwangu, pesa natoa nakupa kama unavyohitaji, unilazimishe niingie kwenye gari lako. Mimi siko tayari. Sasa kama siko tayari, sio swala la kulazimishana, ni swala la biashara huria. Yaani mtu anashindwa kuelewa kuwa kila mtu anatakiwa afanye biashara, afanye biashara, wateja wake wampende kwa ufanyaji biashara yake. Sasa mimi nanunua bidhaa zangu naenda kuuza, ni haki yangu. Kama nisilipi hela utaniuliza, na kama sitaki gari lako usinilazimishe kupanda gari lako. Lakini wewe mfanyabiashara wa magari, mimi nirudi kwa upande wa magari, wanashindwa kusimamia haki yao ya usafirishaji, wanalazimishwa na kikundi. Yaani kikundi kichache kinahozi magari kiasi kwamba hakina uwezo wa kumiliki hayo magari. Wewe mfanyabiashara una gari lako, kubali kila abiria aingie kwenye gari yako, usikubali litumike kwa upande mwingine. Anayepeleka abiria apeleke abiria kama serikali ilivyomruhusu. Ameruhusiwa apeleke abiria, apeleke abiria, asibague abiria. Na asitokee mtu amlazimishe chukua abiria upande fulani.
Kwa majina naitwa Johnson Rafael Rombo Mgunya. Mimi ni kibega, mbebaji wa mizigo, yani maana yake kuli. Ni kweli haki ambayo vitu tunavyotendewa hapa stendi mara nyingi sio haki, ni uonevu wa kijinsia pia na unyanyasaji, kwa sababu unakuta mtu anakuambia uwe na t-shirt utambulike kama kibega, afu unaangalia ukiwa na mahitaji yako ni madogo, hayakizi, una familia, una ndugu anakutegemea na vitu vingine. Pia watu tunazuiliwa kufanya kazi, ukikamatwa unapigishwa faini ambazo hazina sababu wala msingi. Kwa kweli huu ni unyanyasaji pia, kwa sababu sisi tunatafuta na ni vijana wadogo na hatuhitaji kuitwa wezi kwa sababu ndio maana tunahangaika kutumia nguvu zetu sisi wenyewe.
Kwa kweli tumechoka, tumechoka, tumechoka kabisa. Huu utaratibu wanaotufanyia si wenyewe wapiga debe hapa wanatunyanyasa hapa. Utaambiwa oh, hamna kupiga debe, hujavaa uniformu, uniformu sasa zinatoka hizi, wanaambia tena tusione zingine, wanakula hela wenyewe tu. Sasa tuwafanyaje hawa watu? Haya, anakuja anampiga mtu faini hapa 50,000 50,000. Ye traffic.
Sisi tulikuwa tunaomba ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na mkurugenzi, na kote ni mgogoro kati ya vyama viwili, Wamido na Wabimido, lakini hilo lishafikia mwisho.
Na wakapewa mamlaka husika yakawapa maelekezo kwamba wasiingilie umoja mwingine, wafate sheria za nchi. Lakini tunavyoshangaa hapa wamekushusha watu ni kwamba wamekiuka sheria za nchi. Sasa hilo liko kwa mkurugenzi. Ni jukumu lenu waandishi wa habari kuhoji ofisi ya mkurugenzi chini ya afisa biashara pamoja na mwanasheria wa jiji walivyotoa maagizo yao kwamba maagizo yao hayatekelezwi, waangalie hatua nyingine watakazozitumia.